Bwana mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana kwa mara yake ya kwanza ameweza kuandika. Zuchu bwana kwa mara yake ya kwanza ameweza kuandika kuhusiana na issue ya wimbo wake ambao ni issue ya wimbo wake ambao ni Sukari kuweza kuvunja rekodi ya kufikisha views milioni 100 ndani ya miaka 3. Yeye kama msanii wa kike kutokea hapa East Africa, hakuna rekodi kama hiyo ilishawahi kuwekwa tokea mziki wa East Africa uanze. Unaona bwana, ambako by the way alikuwa hatumii kabisa mitandao ya kijamii hasa Instagram, lakini kwa hili imebidi afunguke kwa sababu imetokea yupo katika mfungo wa Ramadhani, lakini na alikuwa hatumii, na alikuwa Instagram yake hii amefuta kila kitu lakini kwa sasa hivi ameona aposti hii tu kuweza kuelezea ulimwengu kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo kiukweli ameweza kuvunja hii rekodi, ambako ameposti Sukari ikiwa imefikisha milioni 100 3 years, alafu nakuja na kusema kwamba historia mpya imeandikwa leo, viewers milioni 100 za Sukari zimenifanya kuwa msanii wa kwanza kutokea East Africa kufikia mafanikio hayo kwa wimbo wa Peke Yangu. Sukari kwamba Sukari was and still a masterpiece. Anasema kwamba wimbo uliobadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa, na leo umeandika historia kubwa kwenye tasnia ya muziki East Africa, Afrika Mashariki. Anasema miaka 3 zilizopita huu wimbo uliweza kutolewa Sukari, na today I become the first solo artist in East Africa to ever reach this milestone. Viewers milioni 100 in YouTube. Kwamba on YouTube, okay. Anasema kwamba to my fan, thank you so much. Haya ni mafanikio yetu sote tuliowezesha ukubwa wa hii project. I appreciate you. Anasema pia kwamba hongera sana, akamtagi pale huyu anajiita ni I am Tron. Anasema hongera sana kwa kuwa mtayarishaji wa wimbo wenye historia kubwa kwenye tasnia. Huu mwaka bado hatujauanza, naamini ndani yako na kuna makubwa mengi watayashuhudia kupitia collaboration zetu. So maana yake huyu ni inavyoonekana ni producer. Okay, ni producer by the way. Unaona bwana. Ni producer. Kwa hiyo anasema kwamba anaamini huu mwaka bado ndo tunauanza, hatujauanza. Anasema naamini ndani yako na kuna makubwa mengi ambayo watu watayashuhudia kupitia collaboration zetu. Anasema kwamba Gogumaga Laizer, kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo wa mixing kali. Thank you so much kaka. WCB for life, WCB Wasafi. Kwa hiyo Laizer kumbe anaitwa Gogumaga. Haya bwana, anasema kwamba thank you for always believing in me, believing in my crazy ideas. Anasema Big Diamond Platnumz. Okay, so hapa kumbe alikuwa bado hajamaliza. Mimi nikadhania ameweka hizi hashtag WCB Wasafi, WCB for life. Nikadhania ameshafunga, lakini kumbe bado lazima alikuwa amshukuru hapa mwanaume wake, bosi wake pia ambaye ni Diamond Platnumz. Amemwambia thank you for always believing in my crazy ideas, Big Diamond Platnumz. Maua Sama akaja akasema hongera sana shoga. Juma Lokole akaja akasema wow baby go, hongera sana. By the way, Zuchu alikuja kumjibu Maua Sama kwa kumwambia kwamba thank you Chama. Yakaja akasema kumbe wakina Chama wengi hivi na mpo kimya. Yakaja akasema sikia sasa Kambea. Anasema kwamba maendeleo mbele, wote watoto wa mama mmoja. Na kupenda sana Maua Sama pamoja na Zuchu.
Yakaja akasema shukrani ziende kwa big boss, kwa baby boss. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Juma anasema kwamba sitaki bwana wamuitaje baby. Okay. Yakaja akasema kwamba Zuchu hongera sana. Laizer akaja akasema kumbe Tron alifanya peke yake. Kumbe Tron alifanya peke yake. Yakaja akasema maskini Laizer wa watu, kwa sababu kwamba nani alifanya mixing. Yakaja akasema kwamba kamix Laizer kwa sababu kwamba umetengwa jamaa yangu. So inavyoonekana okay, inavyoonekana Laizer alikuwa hajawekwa. So ndio maana hapa amekuja kusema kumbe Tron alifanya peke yake. So hapa Zuchu akaja akasema kaka Gogumaga anasema kwamba na edit hapo. So maana yake akaedit na akampa shout out. Kwa sababu kwamba au ulimpa demo Mondi akakumind nini? Yakaja akasema kwamba kamkiss Laizer, kwamba kamix Laizer. Yakaja akasema hakuna kitu kinauma kama mtu ufanye naye kazi nzuri alafu mtu atoe shout out asikutaje, bora umeongea. Kwa sababu kwamba Zuchu usiedit, Google tu, usijisahau hapa, unazungumzia video. Sasa unaachaje kuwazungumzia waliotengeneza hiyo video? Hapo ndo unafeli 100%. Mzungumzie zaidi aliyefanya video. Alafu audio, kwamba audio anasema kwamba ndo wanapata shout out tu kwamba alafu audio anasema pia kwamba wote wanatakiwa kupata shout out. Okay. Yakaja akasema kwamba wewe naye unanongwa, amekutagi hapo ama. Yakaja akasema kwamba imeuma sana hiyo. Laizer alikuwa bado hajatagiwa hapa, alikuwa bado hajapewa shout out. Kwa hiyo ndio maana kidogo imemuuma. Yakaja akasema hata Laizer aliyemtagi sio yeye, tag him correctly, Laizer Classic na sio Laizer mtu mwingine kabisa huyo. Unaona bwana, so ndio hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba vitu vidogo, creativity ya mtu, ajifunze ku appreciate kazi na ubunifu wa mtu. Kama kuna vinanda Laizer alipiga lazima itambulike. Wasanii jitambueni kutoa shout out.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.